Watu ni maintenance free.
Mm.
So unaweka system unaachana nayo.
Sasa kwa sababu unasisitiza kwamba lazima maji, wewe Mwirigi unaishi hapa jijini Nairobi ambako maji yanapotea kila wakati, unafanyaje?
Ndio. Kwangu pale nimejiwekea tanki ya maji. Iwapo kwamba kuna ukosefu wa maji, najua ile maji niko nayo nitakaa nayo kwa muda kabla ile maji ijarudi.
Mm. Mm.
Ndio, na sitakosa hasa maji ya choo. Najua ile maji ya choo ni muhimu, ukuwe na maji.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sijapata ugumu wowote hasa hiyo sehemu naishi kuhusu maji.
Mm. Mm.
Lakini wakati nilikuwa najenga niliweka tank ya kuhakikisha kwamba nahifadhi maji hasa wakati maji inapotea potea.
Mm.
Ndio,
Na mmetueleza kwamba inatoa vitu viwili, maji na gesi.
ndio.
Gesi unaitumia kufanya nini ama wewe hauhitaji gesi?
Well, ile gesi kama sisi kama yangu ni domestic, ni watu wachache, haiwezi toa gas ambayo iko viable kutumia, lakini ile inatoa tu ni maji.
Mm.
Ndio.
Tueleze gesi nayo inapatikana vipi kupitia mashine hii?
Ni natural byproduct.
Mm.
Juu biodegradation lazima itoe biogas.
Mm.
So lakini nao vile naonanga, vile tu amesema, watu wa domestic na kwanga gas haikwangi viable, unaweza kuitumia tena.
Mm.
Hata watu wengi, vile tumeona biogas ndio uweze kuitumia vizuri ama ndio ukuwe na quantity ile mzuri, lazima uweke kama manure hii ya ng'ombe ama ya nguruwe, sasa ndio uweze kugenerate biogas. So biogas tuko na system yake yenyewe ile ya uko na ile animal waste peke yake peke yake.
Mm. Mm.
Sasa kama ni watu wateja, tunapenda kuwekea tu peke yake biodigester.
Mm. Mm.
Ndio itakuwa na biogas, lakini nayo ni kidogo sana. So kama unataka kutumia kuwa na system ya gas, tunakupatia system ya biogas.
Mm. Mm.
Yeah.
Mwirigi, unaweza sema ni kwa nini mbona mimi niende ninunue hicho kifaa nisitumie tu choo cha kawaida?
Kwa kweli hiki kifaa kina manufaa mengi.
Mm.
Ukiona ile gharama ya kwanza hiyo inakaa hiyo gharama iko juu, lakini haiko juu in the long run itabaki kwamba hujatumia pesa mingi, kwa sababu tangu niweke hiyo ilikuwa mwaka wa 2014 mpaka wa leo, kuna wale majirani wengine hawakuweka hicho kifaa, lakini umeona kama wakati wa mvua wanavuta, na hiyo ni gharama.
Mm. Mm.
Haya, ingine manufaa mengine ni kwamba pale hata ukikuja usimame pale, kwa sababu yangu hata iko hapo, ukisimama hapo, hata ukitaka kukula chakula pale utakula, kwa sababu haina harufu yoyote.
Mm.
Tatu ni ile manufaa nimekuelezea kwamba pale unaweza tumia hiyo maji kwa mboga. Kuna pia jirani nilimuelezea pale, na yeye kuna sehemu kubwa, yeye hiyo maji yake anatumia yote kwa mimea.
Mm.
Alafu pia vile niliona kwamba iko na approval ya NEMA, nikasema kwamba hiki kifaa kinanifaa.
Naam, na kwa sababu zile kauli za awali tulizozitaja kutoka kwa serikali kwamba wanashirikiana hata na serikali za kaunti katika kuhakikisha kila Mkenya ana choo. Je, mnashauriana vipi? Wito huu, mradi huu mnaongea na serikali kwamba waweze kuwekea labda raia katika maeneo ya mashambani ili waweze pia kuyatumia yale maji kwa kilimo, hasa nyakati ambazo hakuna maji?
Tungependa sana kuongea na government, hatuna shida.
Mm.
Na tumeanza kuongea nao. So kuna county government kadhaa tumeanza kuongea nao, tunajaribu sasa kuona vile tunaweza fanya kazi pamoja.
Mm.
Na ndio wataweza sasa kuleta hizo choo na hizo vifaa walete kwa mteja sasa hapo pake kwako kwa nyumba yake.
Mm. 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 Kuna swali moja kwa ufupi sana ulijibu, nimetumia ujumbe hapa nikuulize. Je, huo mtambo hawezi kuharibiwa na mafuta? Kwa sababu iwapo unamwaga maji yale ya jikoni ambayo yana mafuta, unaweza kuharibiwa na mafuta?
Ya jikoni nayo tuko na system yake. Tuko na ile tunaita degreaser sasa.
Mm.
Degreaser sasa ndio itatoa mafuta vizuri, ndio itaachilia sasa maji iende mpaka kule French drain. Ama kama unataka kutumia kwa mimea tena unaweka kwa tank alafu unaipump unaitoa nje.
Mm.
Lakini degreaser ni ya specifically ya maji ya jikoni, ndio itoe hiyo mafuta.
Mm. Mm.
So nikikuja kwako nitakupatia system mbili, nitakupatia biodigester ya maji ya choo na bafu na Nikupatie degreaser ya maji ya jikoni.
Kwa hivyo gharama sasa inaongezeka.
Hapana, itakuwa ile ile.
Itakuwa tu ni ile 100,000.
Ile ile, ile ile, ndio.
Lakini mitambo yote ambayo naitaka unaniwekea.
Nakuwekea, ndio.
Asante sana kwa muda wako, ambapo leo tulikuwa tumeuliza watazamaji wapo wanafahamu kuhusu mtindo huu, mfumo huu wa kisasa. Asilimia 33 wanasema ndio, asilimia 32 wanasema la, na asilimia 35 ambao ni wengi wanasema mimi sijui, labda mnieleze. Sasa leo wamejua. Asanteni sana kwa muda wenu.
Wamejua, ni kweli.
Nasema shukran sana.
Asante sana.
Shukran sana pia mtazamaji kwa kutazama taarifa hizi za Jukwaa la KTN, ambapo leo ni siku ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuwa na choo, na tunaangalia sasa mbinu za kisasa ambazo zilizopo. Nimekuwa wako Zubeidah Koome kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, nasema shukrani za dhati. Hapo kesho ni Ijumaa, tukutane kwenye Dira ya Wiki. Uwe na usiku mwema, kwa heri.